Naitwa Mhandisi Rashid Kalimbaga, mimi ni kaimu mtendaji mkuu Bodi ya Mfuko wa Barabara, na tupo leo hapa kwa ajili ya Baraza la Wafanyakazi la Bodi ya Mfuko wa Barabara, na ajenda kubwa kwa leo ilikuwa ni kujadili bajeti ya mwaka ujao wa fedha 2025/26, ambapo wajumbe wamepitia bajeti yote kwa ujumla na wameweza kuipitisha bajeti hiyo ili iweze kutekelezwa katika mwaka ujao wa fedha wa 2025/26. Katika kuitekeleza bajeti hii imezingatia majukumu makubwa ya bodi, ambapo majukumu haya makubwa ni matatu. Moja ikiwa ni kwanza kutafuta vyanzo vya mapato ya mfuko. Kwa hiyo katika bajeti hii tumezingatia kwamba tutafanya hiyo kazi ya kutafuta vyanzo vipya vya mfuko, lakini pia tunalo swala kubwa la kusimamia wakala wa barabara, bajeti zao na kazi zao, kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa utaratibu ambao tumekubaliana na kwamba zinakuwa na thamani ya fedha, yani value for money. Lakini pia tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba hizo fedha zinazokusanywa tunazipata kwa wakati na kupeleka kwa watendaji hawa watumiaji, kwa maana ya wakala wa barabara kwa muda, ili waweze kuzifanyia matengenezo barabara zetu. Bajeti hii ni ya nne katika kipindi hiki cha awamu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba mitandao ya barabara inakuwa katika hali nzuri na inapitika muda wote, na hili jukumu ni la Bodi ya Mfuko wa Barabara kwa niaba ya serikali, ambapo serikali inatoa hizo pesa na sisi ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba barabara zinapitika muda wote, na jukumu hilo ni pamoja na kuzipeleka hizo kwa watumiaji ambao ni TANROADS na TARURA. Kwa hiyo katika kutimiza majukumu hayo, bajeti tuliopewa ni ya bilioni 856 ambayo tunaitegemea tutaitumia mwakani katika kutekeleza jukumu hilo. Na mtandao huu ambao sisi tunahudumia sasa hivi upo kilomita 188,000. Hapa zinachanganyika zote za TANROADS na TARURA. TARURA wana mtandao wa takriban kilomita 144,000, na zile zingine zinazobaki ni barabara za kitaifa ambazo zinahudumiwa na TANROADS. Kwa hiyo pesa hizi zote zinaenda kuhudumia mtandao huo wa barabara ili kuhakikisha kwamba huduma za kijamii na kimaendeleo zinapatikana kwa kutumia barabara zetu ambazo zinahudumiwa na mfuko wa barabara.
Bajeti ya mwaka ujao wa fedha imelenga hasa kutatua changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharamia matengenezo ya barabara. Bodi itajikita katika kufanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kubaini au kupata vyanzo vipya vya mapato ya mfuko wa barabara ili kuweza kuongeza uwezo wa mfuko kugharamia matengenezo ya barabara hapa nchini. Lakini lengo lingine pia la bajeti ya mwaka ujao wa fedha ni kuboresha usimamizi wa makusanyo yatokanayo na matumizi ya hifadhi ya barabara na pia kuboresha matumizi ya hifadhi ya barabara kwa sababu kwenye hifadhi ya barabara kuna fursa nyingi za kibiashara. Kwa hiyo bodi inalenga au inajipanga kuhakikisha kwamba hifadhi ya barabara inatumika kikamilifu kwa lengo la kuongeza mapato ya mfuko, lakini zaidi pia kwa lengo la kuongeza fursa za ajira na kipato kwa wale ambao wataweza kutumia hifadhi ya barabara kufanya biashara.
Nimeshiriki kikao hiki kwa kupitisha bajeti ya mfuko wa bodi ya barabara, bajeti ambayo ni nzuri kabisa, ambayo tunategemea mawakala ambao wanasimamiwa na bodi ya mfuko wa barabara wataenda kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi kabisa, na sisi pia kama bodi katika kufanya monitoring kwa pesa iliyoidhinishwa tutafanya kazi zetu kwa ufanisi na tutatekeleza majukumu yetu kama ambavyo tunatekeleza majukumu ya bodi ya mfuko wa barabara.